Wanamgeukia, alikwenda, alikwenda, anajikuta akiangukia katika mtego. Alikwenda masikini, alikwenda, alikwenda, alikwenda.
Hivi kweli usaliti ndo umechukua furaha? Mana hata nilimpenda wetu wamemchukua, nyota yangu imefunika, haitaki kung'ara.
Kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe, kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe.
Sheshe, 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 sheshe.
Mimi Kalikwenda Siabozo Mbalamwezi. Mama yangu ni mgonjwa sana. Baada ya vipimo amegundulika kuwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Mimi kama mtoto ninatamani kwamba mama yangu asipate kujua kwanza kinachomsumbua mpaka afya yake itakapoimarika. Kumbuka mama yangu amepimwa uzito na kukutwa na kilo 39 tu, mtu mzima, mama wa miaka 44. Sasa niko nyumbani kwangu ambako ninapaswa kumpatia uji, lakini sokomoko ninalolipata hapa kutoka kwa majirani Anganile pamoja na Asha Mahujiko, Mungu ndio anajua kwa kweli. Hawa wananiletea fitina kubwa, nishindwe kutimiza lengo langu la kumpikia mama yangu uji. Hii ni sehemu ya 26, simulizi Kasheshe. Mtunzi na msimulizi ni Christian Edward. Tafadhali tembelea mitandao ya kijamii pamoja na YouTube channel ya Hekaya za Mpita Njia kuweza kusikiliza sehemu zilizopita. Sasa tuendelee.
Sijui huyo mama yake anaumwa nini, maana anasikia tu anamwambia eti kuna dawa nitako.
Wewe! Yaani huyu Anganile sasa alikuwa amenifika hapa. Hapa nakwambia kwenye koo. Nikapiga kelele nikiita jina lake. Akakatisha mazungumzo yake haraka kwa uoga. Maana zile fimbo zangu zote mbili, yale magongo niliyabamiza pale chini kwa hasira mpa. Alafu nikanyanyua mkono wangu mmoja na kumnyooshea kidole Anganile. Wewe, wewe, wewe. Ni Kasheshe.
Kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe.
Yaani nilisahau kabisa habari yangu ya kuugua mguu. Nikasahau kabisa magongo, nikatembea ta ta ta, nikapanda ile ngazi ile moja, nikasogea mpaka karibu na mlango wake. Nikanyanyua mkono wangu nikataka nishike kile kitasa nifanye kitu mimi, lakini Roho wa Bwana akaja kwenye mwili wangu akanitawala, akasema, Zebedayo, acha mwanangu. Nakwambia niliketi pale chini mlangoni kwa huyo mwanamke mshenzi, nikalia kwa sauti kuu sana,
Mama! Mama! Mama yangu! Mama!
Roho yangu ilipata gagaziko kubwa sana.
Kalikwenda.
Kilio changu kilikoma mara tu baada ya kusikia sauti ya mama yangu. Mama aliyekuwa akikohoa na kuita jina langu. Nilipokuwa naamka hapa ndio niligundua tena kwamba nilikuwa nimetupa magongo yangu chini.
Mpaka sasa kumbuka, nilikuwa bado sijaanza kutembea bila magongo. Na japo madaktari waliniambia nianze kutumia moja, lakini nilikuwa na hofu sana ya kutumia gongo moja. Nikaokota magongo yangu pale chini, nikafuta machozi yangu, nikajikaza kwamba mama yangu asije kuniona mwanaye nikilia akapata maumivu yasiyokuwa na lazima. Nikaenda paka ndani.
Ndio mama, niko huku na kuhangaikia nani uji mamangu.
Nasikia joto, alafu hapa panauma mwanangu.
Ngoja mama, simu gani? Wapi mama?
Hapa mwanangu, naomba toe hapo nje kidogo.
Sawa, ngoja basi mama nikufungue, nikutoe tu hapa nje.
Mama yangu maskini ya Mungu alikuwa bado anapitia hali ngumu sana. Na ilikuwa wazi kwamba ni kweli mama ni mgonjwa sana. Nikamchukua tena pale mama yangu, huku bado na kilio changu moyoni cha mateso ninayoyapata. Nikamtoa paka pale nje. Safari hii nikamweka huku kwa nyuma kabisa, mahala ambako hawezi kuwaona hao wanawake huku, au hata kama atapata nafasi ya kuwa hapa na kuwaona asisikie wanachokisema. Kwa nikachukua pale nguo moja nikaja nikaitandika huku nyuma, nikamweka huku mama.
Sasa uji bado huku unachemka, unaweza kuonja soda kidogo.
Mwanangu, nitajitahidi, sijui kama nitaweza mwanangu.
Sasa hapa hakukuwa na namna nyingine yoyote. Nilikuwa naelewa wazi kwamba mama yangu atakuwa kwenye njaa kubwa sana. Jaribio langu la kwanza la kumtengenezea uji lilikuwa limeshindikana hapa. Kwa hivyo nilipompanga mama hapa nyuma, nikakimbia haraka dukani, nikatafuta nikanunua soda. Nikarudi nyumbani nikampatia mama ile soda, nikamwambia mama,
Kunywa kunywa hii kidogo, jitahidi wakati mimi nakutafutia nani uji, naenda kumalizia huku kupika, niko tunakuja sasa hivi.
Nakumbuka baada ya kumkabidhi mama yangu pale soda kwa haraka sana hiyo hiyo, mimi nikanyanyuka nikakimbia kwenda mtaani. Nikaanza kupita huku na huku natafuta uji. Wapi wanauza uji? Nikawa nazunguka wapi wanauza uji, nikaambiwa mama fulani anauza uji lakini huwa mpaka jioni. Nikapanda boda boda majira haya ya mchana, nikaenda mpaka kule. Bahati nzuri nikamkuta yule mama kweli, sijui mama nani yule, nimesahau jina lake, alikuwa ndio yuko jikoni anapika uji. Nikasema mamangu, mimi naomba uji, hata kama bado utakuwa unahisi hujaiva vizuri, we nipe, mimi nahitaji sana kuokoa maisha ya mtu. Yule mama akasema sasa nitakupa kwenye chombo gani? Nikasema basi sasa sijabeba kitu chochote, tufanye utaratibu wa kuweka hata kwenye chupa ya plastiki. Ni kweli ilibidi nibebe ule uji wa mama kwenye chupa ya plastiki. Nikapanda tena boda boda, nikarudi mpaka nyumbani. Nikaenda nikahamisha kwenye bakuli, nikaweka hiyo lishe, nikampelekea mama. Sasa hapa nikawa na amani kidogo kwamba sasa mama yangu anaweza kula kitu. Ile soda yangu maskini, sijui hata kama alikuwa ameonja. Namwambia mama, umekunywa hii soda kweli?
Nimekunywa mwanangu.
Mama, umekunywa nini? Mbona vile vitu si vya hapa havijapungua hata kidogo?
Mwanangu, nimekunywa mwanangu.
Mama, sasa utakuwa unanikatisha tamaa mimi naye kuuguza. Nakuomba tafadhali mamangu, jitahidi kunywa kidogo tu kwa sababu ya afya yako.
Mwanangu, takunywa mwanangu. Pole na kusumbua. Umechoka mwanangu.
Mama, usiseme hivyo, mimi sio kwamba nimechoka.
Yaani kimsingi ilikuwa ni siku ya maumivu sana. Moyo wangu kila ukiguswa mahala ulikuwa unatoka damu ya machozi.
Yaani maumivu yalikuwa yanayonipata kwenye moyo wangu. Mungu ndo alikuwa anajua kwa kweli. Nikamsimamia hapa mama. Na japo nilifanya juhudi kubwa sana, mama wangu alikunywa kama vijiko 4 au 5 hivi kama sio 6 basi. Akasema nimeshiba. Yaani sijui unanielewa. Nilikuwa najaribu kumwangalia mama hivi, nimwambie hivi mama, mbona unafanya utani? Lakini siwezi kumwambia maneno kama hayo. Nilikuwa najaribu kukaa kwenye hali yake kwamba huyu mama yangu kweli atakuwa anaumwa sana. Yaani uji kibakuli anakunywa vijiko 5 sijui 6. Yaani basi nikamwambia
mama, hongera sana, umejitahidi, umekunywa mwingi, huu mwingine basi utakunywa baadaye mamangu, sawa? Sawa mwanangu, nashukuru. Asante, unanipigania.
Hivi kweli usaliti ndo umechukua furaha, hata mama fanikio ndo mzizi bara, mana hata nilimpenda vitu wamemchukua, nyota yangu imefunika, haitaki kung'ara.
Kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe, kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe.
Sheshe, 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 sheshe.
Bahati nzuri, wakati bado nahangaika huku, akanipigia simu rafiki yangu Mudi. Nikamwambia niko nyumbani hapa. Akaja Mudi. Nikamtoa pembeni, nikamsimulia mkasa wangu wote niliopata hapa nyumbani bila kumweleza kuhusiana na maradhi makubwa alionayo mama. Sasa nikawa nashauriana na Mudi, tufanye nini? Nimhamishe mama kutoka kule mashineni nimlete hapa napokaa mimi. Lakini nawezaje kulala chumba kimoja na mama yangu hata kama ni mgonjwa? Hawa wapuuzi wajinga hawa wachache watakuja kuanza kusambaza maneno mabaya kwamba mimi nalala na mama yangu. Aya, nikimwacha hapa ndani basi mimi nitakuwa nalala nje. Nitalala hapa nje sehemu gani? Au nikimwacha hapa niende nikalale sehemu nyingine, kutakuwa kuna maana gani sasa ya kusogeza uangalizi karibu yake? Basi Mudi akaniambia, ndugu yangu, mimi leo nitakusaidia. Akaniambia, kaka, katika hizi siku mbili tatu ambazo tunatafuta ufumbuzi wa nini kifanyike, mimi nitafanya kazi ambayo ulipaswa kuifanya wewe. Mimi nitamhudumia mama. Kwa hiyo utanipa maelekezo yote, kama ni dawa usiku au saa ngapi mimi nitampatia, na kama ni uji jioni usiku mimi nitahangaikia apate. Nikamwambia Mudi, Mungu atakulipa pakubwa sana. Yaani unaona hivi ninavyohangaika kusema, ndio nilikuwa siwezi kuzungumza wakati huo. Kila nikitaka kusema jambo linalohusu mama, mimi nalia. Yaani nalia sana. Yaani kesho yangu ilikuwa kwenye giza na nilikuwa sielewi nini nifanye ambacho kinaweza kaniokoa kwenye hili janga kubwa. Kwa hiyo Mudi akaniambia hivi, kuna demu wake mmoja alikuwa na mwanamke wake mmoja hivi. Akamwambia nitamwomba anitengenezee uji aniletee, mama atakuwa anautumia kidogo kidogo, yeye ana thermos yake kule atakuja nayo. Ulikuwa ni msaada mkubwa sana kutoka kwa mtu ambaye sio ndugu yangu. Kwa hivyo nikakaa hapa na Mudi muda mrefu sana. Baadaye yule mpenzi wake kweli akaja pale na chupa ya thermos ile kubwa ile, vikombe kama 12 vile vidogo, si 10 hata sikumbuki. Akaja nayo hapa. Mudi akamtambulisha pale, akamwambia unamuona huyu hapa mamangu anaumwa, kwa hiyo nataka tu tunamhudumia. Na yule binti akasema basi mimi huo unaniita wakati wote ukitaka kumhudumia, kwa sababu huyu si mwanamke, kuna mambo atahitaji kuhudumiwa ya kike ambayo mimi nisingeweza. Ama
Kama maisha njia mbili, mimi niko njia ipi? Kwani ama nipo mtegoni? Nuru angaza macho yangu yamulike, niandae kesho yangu nayo ifike. Nifanye vipi fungu langu nilipate? Marafiki wamenipokonya mkate.
Kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe, kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe.
Basi nakwambia asante Mungu kwamba siku ya leo nilipata mtu wa karibu wa kuniliwaza, mtu ambaye ningeweza kukaa naye pembeni nikalia machozi. Hakuwa mtu mwingine, huyu alikuwa ni rafiki yangu mpendwa Mudi Kichwa, kaka yangu mimi Antoni, toka nitoke, baba mmoja mama mmoja. Baada ya yeye mimi hapa, yeye hata kuonekana eneo hili hakuwa ameonekana au kutaka kujua tu nini kinaendelea. Mudi akawa ananiambia tumpigie huyu kakako simu. Nikasema mimi siwezi kumpigia, labda wewe unaweza kufanya ukaongea naye kwa wakati wake. Mudi akajaribu kuongea na kaka, akampigia simu, akaweka loudspeaker, akamwambia oya Antoni, huku maza yako anaumwa sana, alafu hamna mtu wa kumwangalia.
We Mudi, mbona kwa kama huna akili wewe? Peleke kwa nani, kwa mtoto wake hapo kalikwenda, si yupo yule, yupo nyumbani tukakaa kama mwanamke yule.
Alipokuwa anajibu majibu hayo, nadhani Mudi alijua mimi nitafanya nini. Kwa hivyo haraka sana bila kuchelewa akakata simu yake, kwa sababu mimi nilishanyanyuka nikitaka kukimbilia simu ili nimjibu kaka yangu, nimtukane na mimi. Yaani mama anaumwa, yeye anazungumza vitu gani vya kijinga huko, ananitukana mimi ambaye yeye ndo sababu ya mimi kuwa hapa nilipo na hivi nilivyo. Basi huyu mwanamke wake na Mudi huyu ndo akaja hapa akasema yeye atabaki hapa kumsaidia mama. Sasa bahati mbaya kule kwangu nako ndani ndo palikuwa tayari pana aibu, na mimi nisingeweza kuificha tena hiyo aibu. Ili amhudumie mama inabidi aingie huko huko. Kwa hivyo akamsaidia mama yangu. Asante sana yule dada, hata simjui maskini. Akafanya msaada mkubwa tu kwa mama jioni ya leo. Kaka na mama mpaka majira ya saa 2 usiku, nilipohakikisha tena amekunywa uji mwingine, nikapakia kwenye pikipiki, akaenda tena kiwandani sasa, akiwa chini ya uangalizi wa Mudi. Siku iliyofuata yule jamaa wa kitanda aliyekuwa anasema anatafuta hela akaja pale, nikamuuzia kile kitanda. Nakumbuka ilikuwa kama shilingi 50,000 na, lakini kitanda nilikinunua kama 200,000 na hela hivi. Alafu nikapokea simu ya Dr. Mayunga akaniambia njoo mara moja hapa hospitali. Nikaenda mpaka hospitalini sasa. Safari nikakutana na Dr. Mayunga pale. Dr. Mayunga akaniambia, ndugu yangu, tumefanikiwa. Lakini tumefanikiwa kwa mwezi huo, mwezi mmoja. Kwa maana ya kwamba kule jamaa zake walimwambia kwamba tupeleke taarifa za mama wazisajili, alafu watatupatia dawa za mwezi mmoja za HIV, yani ARV, lakini pia watatupa nusu dozi ya TB. Alafu mama atatumia katika hicho kipindi cha mwezi mmoja. Baada ya mwezi mmoja basi atapaswa kuripoti kliniki kama wengine. Alafu wakaniambia wala nisijali, wao wana wataalamu ambao wamesomea kazi hiyo ya kunasihi watu, na kwamba watakaa na mama, watamweleza hali yake na ataipokea salama kwa mikono miwili bila kufanya jambo lolote lile. Basi na mimi nikajipa nguvu, nikasema labda katika hichi kipindi cha mwezi mmoja mamangu atakuwa yupo imara. Na Dr. Mayunga akanithibitishia kwamba, akasema huyu mamako Akianza kutumia tu ARV ndani ya kipindi hiki kifupi cha wiki moja, unamsahau kabisa kama ni yeye huyu. Mkazanie chakula, anywe na dawa, apate mapumziko, ale matunda, vyakula vizuri. Hakika ndani ya wiki moja wala hutaamini kama ndio yeye. Kwa hiyo mwezi ujao wala hutamsindikiza hospitali, ataenda mwenyewe, atapata majibu mwenyewe. Akaniambia yani huko kliniki hawatamwambia kwamba mimi mwanae ninafahamu chochote. Watamwambia tu wampime hapo hapo, wampatie majibu huko huko, watamwambia siri yako kama utaamua kumpa mwanao, kama unataka tumshirikishe ndugu yako, haya, yeye ndo ataamua. Basi mpango huu nikaubariki kwa 100% kwa mikono miwili. Kwa hiyo asubuhi ya leo nikafanya hiyo michakato ya kuhakikisha kwamba jina la mama linaenda kwenye kliniki ya CTC, lakini vile vile nikapata hizo dawa. Sasa nikarudi nazo kwa ajili ya kuanza kumpatia mama. Nilichokifanya, nilienda kwenye duka za dawa, nikaenda nikaomba vikopo vya dawa vilivyoisha. Hii dunia jamani, unaweza ukawa unaomba kitu cha kawaida cha bure ambacho kingeweza kutupwa, lakini binadamu wameisha wema sana, huwezi amini. Nilinunua vile vikopo nadhani shilingi 2000 kimoja kama sikosei hivi. Nikanunua vikopo hivi viwili, alafu nikaenda nikazihamisha zile dawa ili zisibaki kwenye yale makopo original ambayo huenda mama akaja akapata nafasi akasoma yale makopo akajua anakunywa dawa gani. Nikanunua na vile vimifuko vya plastiki huwa wanafunga dawa ukinunua duka la dawa. Kwa hiyo nikawa naweka dawa kidogo kidogo za dozi ya siku husika, huku ya TB, huku ARVs. Nikazifungasha tofauti, nikawa najua mama kama kuna dozi ya kunywa mchana basi atakunywa akiwa huku nyumbani, ya usiku basi atasimamiwa na Mudi. Wakati ambao mimi sasa ninapaswa kuchanganya kichwa changu kujua ni kwa namna gani najikwamua kwenye maisha haya, natokea wapi tena mimi. Ni Kasheshe.
Kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe.
Usikose kusikiliza sehemu ijayo, siku nyingine, muda na wakati kama huu.
Ramso on the track.
Tony Records.
Kama maisha njia mbili, mimi niko njia ipi? Kwani ama nipo mtegoni? Nuru angaza macho yangu yamulike, niandae kesho yangu nayo ifike. Nifanye vipi fungu langu nilipate? Marafiki wamenipokonya mkate.
Kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe, kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe. Alikwenda ni kijana ambaye amepitia misukosuko, kasheshe, mahangaiko, usaliti, vyote vyake. Ndugu marafiki wanamgeukia, alikwenda, alikwenda, anajikuta akiangukia katika mtego. Alikwenda masikini, alikwenda, alikwenda, alikwenda.
Hivi kweli usaliti ndo umechukua furaha? Hata mafanikio ndo mzizi bara. Mana hata nilimpenda vitu wamemchukua, nyota yangu imefunika.
Haitaki kung'ara.
Kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe, kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe.
Sheshe, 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 sheshe.
Ramso on the track.
Tony Records.
Ramso on the track. On the track. On the track.